AM Online TV.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema kiongozi mkuu mstaafu wa chama hicho Zito Zuberi Ruyango Kabwe ndiye aliyefanikisha Tanzania kunufaika na mkopo wa shilingi trilioni 1 kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF ili kupunguza athari za kiuchumi baada ya kujitokeza kwa maradhi ya uviko 19. Haya yameelezwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa Ladhu alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika uwanja wa Kata Tango, jimbo la Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba.
Ufunguo wa Tanzania nzima baada ya ugonjwa wa COVID ule, nchi taabani, akenda akaufungua Zito Kabwe Marekani kwenye Benki ya Dunia na shirika la fedha la IMF. Na hili mpaka Rais Samia analijua. Zikapatikana zaidi ya trilioni 1 zilizoanzia. Akaja Rais Samia akasema kwa mapenzi yake kwa Zanzibar na kwa kutambua mchango uliotoka huko, ndio maana katika fedha zile shilingi bilioni 230 zikaletwa Zanzibar, haijapata kutokea tangu muungano umeundwa, kwa kazi ya ACT Wazalendo. Watu wa mkoani mnaiona idhilali mnayofanyiwa leo. Kisiwa chenu cha Kwata hapa kimekodishwa, uongo kweli? Mkoani imefaidika nini? Wanapokaji wa majukwaa wakakwambieni kwamba ati uwekezaji wa kimkakati. Uwekezaji wa kimkakati usiomnufaisha mwananchi unakusaidia nini wewe mwananchi wa mkoani? Wamekodisha, wameuza visiwa wajaze matumbo yao. Na wakati bado utakuja wakati tutakuelezeni nini kimefanyika katika visiwa hivi. Aibu duniani. Watu waliodaiwa pesa mbali ya zile ambazo wameambiwa zilipie, wakadaiwa nyingine kwa mlango wa nyuma.
Mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman amesema Wazanzibari wanapaswa kupigania mamlaka kamili ya nchi yao kama vile ukombozi utakaoleta maendeleo na kuondoa tatizo la umasikini iwapo Zanzibar itapata mamlaka kamili.
Tukisema ujinga ujinga huu sasa basi ni kwa sababu tunajua hii ni nchi yetu na lazima mambo ambayo ni haki yetu tuyapiganie na ni lazima tuyapate kwa sababu huo ni wajibu wetu. Kwetu sisi kupigania nchi ni ibada. Kupigania nchi ni wajibu, si jambo la kwamba la hiari. Na katiba yetu ya Zanzibar imesema ni wajibu wa kila Mzanzibari kupigania mamlaka ya Zanzibar. Umo ndani ya katiba hiyo ambayo wao wanaisimamia.
Mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Seif Khamis amesema katika kipindi cha miaka 4 serikali imeshindwa kutekeleza ahadi zake ikiwemo kujenga bandari ya kisasa Pemba na kuwainua wajasiriamali kibiashara.
Aliwaahidi kuwajengea bandari mpya ya Mkoani, meli kutoka nje zifunge bandarini pale na biashara ya makontena yafunguliwe Mkoani. Kilichoonekana katika bandari ile ni unyanyasaji wa wafanyakazi wanaotafuta riziki ndogo ndogo makuli kwa kutozwa 2000 kila wanapoingiza toroli ndani ya bandari ile. Kinachoonekana bandarini pale imekuwa ni kama kambi ya jeshi, kila kitu kwenda bandarini unahitaji permit. Kinachoonekana bandarini pale, unapobeba mfuko wa 500 wenye mihogo utaulipia ushuru. Kama utapita mbele ya hoteli ya Mkoani utakuta vibanda vya wajasiriamali hivyo vimevunjwa na kujenga soko eneo ambalo hatujawahipo hata kutengeneza mava. Baya zaidi, wanawanyanyasa na kuwaumiza wafanyabiashara hao kwa sababu ya wao hawataki kuhama katika maeneo hayo.
AM Online TV.